Mambo vipi mdau wangu? Bwana, leo nina kitu kidogo sana ambacho nimekuletea na nahitaji kushare na wewe. Nimekuletea nyumba hii ambayo unayoiona ipo kwenye naweza kusema final touch za upauaji, na nimependa namna ambavyo upauaji wake ulivyokuwa simple. Huu upauaji bwana ni upauaji wa zamani sana. Yaani ni upauaji fulani ambao miaka hiyo ya nyuma ndio watu walikuwa wanapaua hivi, ambayo inafahamika kwa mfumo wa mgongo wa tembo. Ni upauaji ambao mara nyingi sana, kwanza hauna gharama, lakini pili hauna changamoto ya maji ya mvua kuvujia ndani. Lakini bwana, kitu cha pili ambacho nimekipenda kwenye hii nyumba ni namna ambavyo kopo za dirisha zilivyodesainiwa. Ukitazama kopo ya dirisha ambayo unayoiface hapo ina nguzo, imetengenezewa nguzo ya kumwaga kabisa nondo, na hii ni kutengeneza show ya mbele iweze kuwa na muonekano mzuri, lakini ni imetengenezwa kwenye karibu takriban madirisha yote ya kwenye kona, kitu ambacho ni bonge moja ya creativity. Na ndio maana kila siku mimi nasema jenga nyumba ndogo lakini yenye muonekano uliokuwa mzuri, ili ufurahie kuishi, hata kama unaishi kwenye kijumba chako cha chumba seble, lakini unakaa unakuwa upo comfortable. Yani usijenge nyumba kwa mfumo ule wa kizamani, yani bwana mimi nitajenga tu madarasa. No, usijenge nyumba ya wanasema milango ya nje ambayo maarufu kwa jina la madarasa. Jenga nyumba hata kama ni kiduchu, lakini unapata uwezo wa kusema kwamba nina nyumba mjini na ninaishi maisha ambayo mazuri na yenye kupendeza. So kwa sababu mwisho wa siku fahari ya kuishi duniani ni vitu vitatu tu, ambacho kuwa na mke mzuri, mke mwema na kuwa na nyumba nzuri, lakini pia uwe na kipando kizuri. Si unanielewa vizuri? So hakikisha katika kona hizo tatu zote muhimu unakuwa nazo. Na kuwa na nyumba nzuri sio lazima uwe na bangalo hivyo kama ambavyo watu wanavyodhani, au kuwa na nyumba yenye thamani ya hela nyingi. No, unaweza ukaishi kwenye chumba na seble, lakini ukawa una enjoy kwenye kijumba chako kidogo. Unaweza ukawa una mke mbaya, lakini ana akili timamu, ana mifumo mizuri ya kuishi, ana hofu ya Mungu, kwako pia ni mzuri. Lakini unaweza pia ukawa na baiskeli yako, kipando chako, lakini baiskeli nzuri iliyonyooka, sio ile baiskeli ambayo sio ile gari ambayo una gari kubwa ya kifahari, lakini ukienda mita 1 mita 2 gereji, mita 1 mita 2 gereji. Kwao tuhakikishe tunaishi maisha ya katika engo hizo tatu muhimu, tuishi perfect sana. Leo mimi nimekuja na kitu hicho tu kwa sababu mimi kazi yangu ni kutoa inspiration, watu wajenge sana, watu watupe kazi nyingi sana, kwa sababu sisi ndio shughuli zetu. Shughuli zetu ni kujenga na kuuza ramani. Na tupigie kwa simu namba 0659877756, na namba hiyo hiyo inapatikana WhatsApp. Tupigie, tucheki WhatsApp, tupigie WhatsApp, tushauriane mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi. Tunatoa ushauri for free, chochote ambacho ulichokuwa nacho kuhusiana na masuala mazima ya decoration, ujenzi wa nyumba, unahitaji ramani, tucheki WhatsApp, tutakupa ushirikiano wa 100%. Mimi naitwa Mr. House Decoration, yao yao.